Naam, mtazamaji wa SETV, mimi ni Samuel Thomas na hapa nipo katika viwanja vya Sabasaba ambapo maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba, maonyesho ya 49 yanaendelea katika viwanja hivi vya Sabasaba hapa katika jiji la Dar es Salaam. Na hapa ndipo katika eneo la Wizara ya Maliasili na Utalii, na hapa ni TAWA. Eneo hili la TAWA ndipo ambapo kunapatikana wanyama mbalimbali. Hapo utamuona simba, utamuona kobe mkubwa sana, lakini pia utawaona chui na wanyama wengine wengi ambao wako mahali hapa. Na hapa tunakwenda kuzungumza na mmoja wa viongozi wa eneo hili la TAWA, lakini pia tunakwenda kuzungumza na watu mbalimbali ambao wametembelea katika eneo hili la TAWA kujionea wanyama na ndege mbalimbali ambao wapo katika eneo hili. Tafadhali sana, tunakusihi sana endelea kuifuatilia SETV ambayo iko hapa Sabasaba kukufahamisha yale yanayojiri kutoka hapa Sabasaba katika jiji hili la Dar es Salaam. Mimi ni Samuel Thomas.
Ninaitwa Ashraf Shemoka, ni mhifadhi wa wanyamapori, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, TAWA. Eneo tulilopo hapa ni eneo maalum ambalo liko na wanyamapori wa aina mbalimbali, na eneo hili ni tunaweza tukaliita bustani ya wanyamapori, yani zoo, kwa sababu kwenye zoo, lengo kubwa la zoo ni kwa ajili ya mafunzo, burudani na tafiti wakati mwingine. Kwa hiyo watu hapo wako hapa, unaona watu walipokuwa wengi ni kwa ajili ya kuburudika tu, wanapata burudani hapa, wanapata furaha. Kwa hiyo lengo kubwa la kuleta wanyamapori hapa ni kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kwamba pia hii ni fursa ambayo wananchi wanaweza wakaipata kwa kufuga wanyamapori katika maeneo yao binafsi. Mtu anaweza kuwa na eneo lake, anaweza kufuga wanyama ili mradi tu atimize vigezo. Ili uweze kuanzisha miradi ya ufugaji, miradi ya ufugaji ambayo eneo hili ni miongoni mwa eneo mojawapo la ufugaji ambalo ni bustani ya wanyamapori au zoo, lakini yako maeneo mengi kama haya ambayo kuna mashamba ya wanyamapori, kuna ranch za wanyamapori, kuna maeneo ya hizi orphanage center, maeneo ya kulelea wanyamapori waliopata changamoto, na maeneo ya kuzalisha wanyamapori. Unaweza kuwa na eneo lako ukazalisha wanyamapori ambao kama inaitwa breeding facility, unataka kuzalisha wanyamapori baadaye tena labda wasambaze katika maeneo mengine, hiyo pia ni fursa. Kwa hivyo sasa, ukitaka kuanzisha miradi kama hii lazima uwe na eneo ambalo utakuwa unalimiliki mwenyewe, uwe na vielelezo vyake, uwe na tini namba, uwe na uandike andiko la mradi ambalo litaelezea ni kwa nini unafuga. Na cha tatu, unatakiwa pia unatakiwa wataalamu watembelee eneo lako pia waangalie kama kweli linaweza likakidhi mahitaji ya ufugaji. Then utatakiwa kuwasilisha maombi kwa kamishna wa uhifadhi TAWA kwa ajili ya hatua nyingine za license. Kimsingi hauruhusiwi kufuga wanyamapori bila kuwa na vibali. Ni lazima uwe na vibali kwanza, alafu ndio wanyamapori wafuatie. Tunahamasisha wananchi wafugue miradi ya ufugaji kwa sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza, ukifuga unapata kipato. Unapata kipato, lakini pia kuna mazao ya wanyamapori. Unaweza kama ni kwenye ranch au shamba, unaweza ukatumia wanyamapori kwa nyama, unaweza ukatumia ngozi za wanyamapori kutengeneza vitu kama mabegi, mikanda. Unaweza ukatumia ngozi za wanyamapori katika shughuli mbalimbali za utamaduni. Unaweza ukatumia wanyamapori. Watu wengine wametusaidia kuhifadhi wanyamapori. Kwa mfano wanyama kama unaona kama pundamilia, wengine tamaduni zao, yani kwa kumuona pundamilia tu vile, wana imani, ni imani kubwa. Wengine akiona tembo wanamtemu kama Mungu wao. Kwa hiyo kwa hizo belief na nini zinatusaidia pia watu kutusaidia kuhifadhi wanyamapori. Nakaribisha Watanzania wote kutembelea maeneo ya eneo hili la bustani ya Sabasaba ili kupata elimu hii ambayo ni adimu.
Nimekuja kwenye maonyesho Sabasaba, nimekuja kwenye branch ya TAWA hapa leo. Nimefurahi sana kutembelea. Nimeona mwaka huu kuna wanyama wa kutosha, na mimi pia ni mdau mkubwa wa TAWA. Wanyama wangu pia kwa humu ndani.
Nimeleta pofu, nimeleta nyumbu, kuna mbuni wako. Nimekuja kutembelea, nimeona wanyama wanaendelea vizuri, naona hata caretaking yao pia iko vizuri, wanalisha vizuri na matumaini kwamba mwakani pia tutakuwa na wanyama wengi sana, ili iwe na mvuto kwa wananchi wote waje watembelee. Kwa ndugu zangu Tanzania, watu wanatakiwa waje watembee. Kama hawezi kufika porini, hawezi kwenda mbugani, basi hii ni sehemu wanaweza kaleta, wakaja wao, wakaja watoto wao. Ni sehemu ya education, wanaweza kupata elimu kubwa sana, wakapata jinsi wanyama wanavyolishwa, wanavyoishi. Ni elimu kubwa sana kwa watoto. Kwa hiyo wananchi wote karibuni hapa TAWA, mtapata elimu kubwa sana kuhusu wanyama pori.
Jina naitwa Fatma Salum. Nimetembelea maonyesho ya Sabasaba leo, nimeona wanyama wengi, ila hususan nimependa tembo, nani yule nani, kobe. Sikuwahi kumuona kobe mkubwa yani, leo nimeona kobe mkubwa, ni mkubwa hivyo, nimefurahi. Kuna simba, simba dume, jike, nimefurahi. Nimemwona simba ni mzuri, ni pia nimeelekezwa jinsi simba kumbe jinsi yani kama itatokea umekutana naye porini, jinsi ya kukabiliana naye, kwamba simba akikuvamia anawahi huku maeneo ya usoni. Kwa hiyo kujizuia kwako, utafute ngao ya kujizuia huku usoni.
Naitwa Jacqueline Henry Katamba, natokea Toangoma hapa hapa Dar es Salaam. Nimetembea upande wa maliasili, nimeona wanyama wengi. Kwanza nimeanza na nyoka. Nimeona nyoka wa aina mbalimbali, kuna black mamba, kuna cobra, kuna chatu. Nimeenjoy, nimejisikia vizuri. Lakini pia nikaenda ndege, upande wa ndege nimeona mbuni, nimeona tausi, dume na jike, nimeona vitu vizuri, nimesikia vizuri pia. Lakini nikaona twiga, nikaona fisi, nimeona simba jike na dume na wanyama wengine wengi tu. Nimeenjoy kuona mamba pia, hivyo nimejisikia vizuri.